KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
E bwana, watu wameshuhudia tu taarifa ambayo imetolewa na klabu ya Wydad Athletic Club ya pale nchini Morocco ikisema kwamba Selemani Mwalimu bado ni mchezaji wao na hawajapokea ofa yoyote kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa mimi nimejaribu kuchimba na kutafuta sababu ambayo ilipelekea Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca ya pale nchini Morocco kuandika waraka mrefu kupinga namna ambavyo Simba Sports walikwenda kumtambulisha Selemani Mwalimu. Kumbe ukweli wa mambo ipo hivi bwana, Wydad waliingia sokoni kwenda kutafuta mshambuliaji wa daraja la juu ambaye atakwenda kuongoza safu yao ya ushambuliaji mara baada ya kukosa mshambuliaji ambaye anaweza akaongoza kikosi hicho kwa mafanikio makubwa. Sasa baada ya majadiliano kati ya uongozi mpya ambao hivi sasa upo madarakani kunako kikosi hicho na benchi la ufundi, wakaona kwamba Selemani Mwalimu kwa hivi sasa ni tayari mchezaji ambaye anafaa kwa matumizi ya kwao wao. So wakasema sasa hapa tunawezaje kwenda kuharibu hili dili, kwa sababu hapo awali tayari kulishafanyika makubaliano kati ya kikosi cha Simba dhidi ya Wydad Athletic Club kwa maana ya Wydad Casablanca. Sasa kwa kuwa tayari walishafanya makubaliano, walichukua na kisubiria Wydad ni kuona namna gani ambavyo Simba anaweza akatereza kidogo tu ili wao waweze kwenda kucancel lile dili na kumrudisha kijana wao nyumbani. Rais wa kwanza wa kikosi hicho cha Wydad yeye hakuwa na mpango wa kuendelea kumtumia Selemani Mwalimu kunako kikosi chake, lakini huyu kiongozi wa sasa ambaye amechukua hayo madaraka kushirikiana na benchi la ufundi na exposure ambayo ameipata Selemani Mwalimu kunako ligi kuu soka Tanzania bara, miongoni mwa ligi bora sana barani Afrika, wameona kwa sasa kwa numbers ambazo amezipata basi anaweza akaenda akaitumikia Wydad Athletic Club. Kwa hiyo kile ambacho kiliandikwa ni sehemu tu ya janja janja. Kikubwa ni kwamba Wydad wao wenyewe wanamuhitaji mchezaji wao kuelekea katika msimu ujao mara baada ya kukosa mshambuliaji mzuri ambaye wanahisi kabisa atakuwa ametimia kuongoza hiyo safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo wamegeuka na wakaona kumbe wana mchezaji wao ambaye yupo kunako kikosi cha Simba. Na ikumbuke Simba wamefanya delay ya kulipa hela, japokuwa walikuwa bado ndani ya muda, lakini wamefanya delay kwa maana paka hivi sasa bado walikuwa hawajakamilisha hizo pesa za malipo kwa huyo mchezaji, kwa maana Selemani Mwalimu. Kwa hiyo muda wowote kuanzia hivi sasa Selemani Mwalimu tutamuona akirejea kunako kikosi cha Wydad Athletic Club. Kwa hiyo Wydad baada ya kufeli sokoni, kukosa mchezaji wa daraja la Selemani Mwalimu, wakageuka tena kwa Selemani Mwalimu na kuona kwamba namna gani ambavyo anaweza akarejea kunako kikosi chao na maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo taarifa za chini ya kapeti ni kwamba hawa wamekwenda sokoni na wamekosa mchezaji ambaye ana daraja la Selemani Mwalimu. Sasa wameamua kurudi kwa Selemani Mwalimu. Kile ambacho wamekifanya ni kwa sababu tu walikosa njia, kwa sababu makubaliano tayari yameshafanyika, na uzuri makubaliano ya kwenye football yanakuwa ni makubaliano ya wazi, yanatambulika rasmi. Sasa kama wao viongozi wa utambui taarifa rasmi ni jambo la kushangaza. Ukweli ni kwamba benchi la ufundi pamoja na uongozi wamekubaliana kwamba Selemani Mwalimu arudi tena pale nchini Morocco kuna kikosi cha Wydad Athletic Club. Kwa hiyo kile ambacho ukiwa kufahamu za chini ya kapeti, huenda Selemani Mwalimu tukamshuhudia tena akirejea kunako kikosi cha Wydad Athletic Club. Hapa Simba wanapaswa kusubiria labda kunako dirisha dogo, mambo yakiwa hayajaenda vizuri wakamchukue tena kunako dirisha dogo, lakini kwa sasa kuna uwezekano mkubwa zaidi ya asilimia 70 mpaka 80 Selemani Mwalimu atarudi kunako kikosi cha Wydad. Japokuwa mwenyewe Selemani anatamani kuendelea kusalia ndani ya Simba kwa sababu ana uhakika wa kupata nafasi ya kucheza, japokuwa sio kwa ukubwa, lakini nafasi ya yeye kucheza inaonekana kuwa ni kubwa zaidi kuliko Morocco. Ndio maana hata mwenyewe ameopti zaidi kuipa kipaumbele zaidi Simba. Kwa hiyo hivi sasa ni vita kati ya klabu na mchezaji, kwa maana mchezaji mwenyewe anatamani kuendelea kusalia kunako kikosi cha Simba, lakini klabu inasema tunakutaka urudi katika timu yako huku ili maisha mengine yaendelee. Mimi ni Funga Meza JJR.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.